WEMA amepitia mengi, amesemwa sana, mgumba, tasa, huwezi kuzaa. Alikuwa na mwili mkubwa, baadaye akawa na mwili mdogo, amekata utumbo, amejitoa kizazi. Mwisho wa siku alhamdulillah, Mungu amempa mtoto. Unahisi maneno gani ya faraja ya kuweza kumwambia kwenye maumivu ya maneno yote ambayo alikuwa amepitia, labda ni yeye sambamba na kwa familia yake?
Mimi ninaweza kumwambia hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la taqnatu min rahmatillah, msije mkakata tamaa hata siku moja na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa asikate tamaa, hakukata tamaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia, kadhihirisha uungu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Na jambo la mwisho ambalo mimi ningependa pia kumshauri, najua wewe upo karibu sana na wasanii na inawezekana WEMA ujumbe moja kwa moja akaupata. Nimshauri sasa aolewe. Haya mambo haya mpaka lini? Aolewe tena. Aolewe ima na huyo huyo mtu wake
Whozu.
Au kama huyo anazingua zingua, tafuta mtu mwingine, umri ushaenda huo. Olewa tena kisheria, uwe mke wa mtu kisheria, sio tena mtu akukaa na kimada tena, umri huo ushapita. Dadangu, badilika jamani. Huu sio muda tena muwafaka wa kukaa na vimada, haufai. Huu ni muda wa kukaa ukiwa mke wa mtu kisheria, kama walivyofanya wengine katika wasanii. Mbona hapo wengi tu wameolewa jamani, na ndoa zao ni nzuri, wanaishi vizuri. Kama unaweza kukaa na huyo mtu, mnakaa, mnapika, mnapakua, mnakula, mnalala, mnaamka. Sasa uzito uko wapi katika hili?
Naam, hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hii hapa ni exclusive interview na miongoni mwa walimu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya dini na masuala mengine ya duniani. Kwetu tunamfahamu kama mwalimu, anafahamika kwa jina la Sheikh Yusuf Diwani, miongoni mwa watu ambao mara kadhaa tumekuwa tunamkimbilia kila linapokuwa limetokea jambo kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu. Wengi mmekuwa mkijiuliza kwamba Sheikh, kwa nini unawajua wasanii wengi? Hapana bwana, sisi ndio watu ambao tunamfanyia yeye ajue, tunamuuliza ama tunamwambia kuna mtu anaitwa fulani, kwa hiyo yeye anakuwa kazi yake ni kumfuatilia. Mwisho wa siku anaweza kumfahamu, lakini kubwa zaidi lengo ni kuelimisha kwenye yale ambayo yanakuwa yametokea ama kwenye hiki ambacho tunakwenda kukizungumza, na kubwa zaidi ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea muda huu mtandaoni. WEMA Sepetu ambaye ni last born wa taifa kama sikosei, wengi wanapenda kumfahamu kwa jina hilo, amepata mtoto wa kiume siku ya jana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya tuweze kumtafuta Sheikh Diwani ni kuhusiana na vile ambavyo vinazungumzwa. Wengi wanasema kwamba inakuwaje WEMA Sepetu kapata mtoto ghafla tu anaanza kumposti mitandaoni, ametafuta kwa muda mrefu, ameteseka. Lakini nikasema nimtafute Sheikh Diwani atuambie kwa hiki ambacho kinaendelea. Kweli WEMA Sepetu amelia kwa muda mrefu sana kwa kukosa mtoto, hatimaye amepata na ameanza kumposti mitandaoni au ameanza kuposti hali yake ya kuwa na ujauzito mitandaoni. Kisheria imekaaje? Ni sawa ama si sawa? Alipaswa kufanya hivi ama hajapaswa? Ungana nami kwenye mahojiano haya. Sheikh Diwani, asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, nina vingi ningetamani nifahamu kutoka kwako. Lengo ni kuelimisha watu kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Kubwa zaidi dada yetu huyu WEMA Sepetu amepata mtoto, alhamdulillah, mtoto wa kiume. Ningetamani nisikie kutoka kwako. Kwanza furaha yako ni ipi? Bila shaka unamfahamu WEMA Sepetu na muda mrefu sana kumekuwa na kilio, amekuwa akilia na kuzungumza maneno mengi juu ya yeye kuweza kukosa mtoto. Hatimaye mtoto amepata. Kwenye hili kwanza kauli yako ni ipi?
Sah. Kwanza mimi ni mpe pongezi, tahnia, kwa maana ukimsoma al-Imamu An-Nawawi yeye ametueleza kwa ufasaha sana, kwa maana mtu anapopata mtoto ni vema kumpa tahnia, kwa maana kumpa pongezi, kwa sababu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata ukisoma katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yasha'u inathan wa yahab liman yasha'u dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yahabu. Ukisikia neno yahabu maana yake humpa bure bila ya malipo ya aina yoyote. Yani Mwenyezi Mungu ndio anatoa bure kumpa mja wake mtoto wa kiume Au kumpa mja wake mtoto wa kike. Na wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachanganyia waja wake wa kike na wa kiume. Lakini na huyo huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kumjalia mtu akawa tasa au mgumba asiweze kupata watoto. Alafu mbele Mwenyezi Mungu akasema innahu alimun qadir, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi sana na ndio mwenye makadirio kwa waja wake. Sasa suala hili kuna haja ya kumpa tahnia, kwa maana kumpongeza. Na sisi Waislamu tuna mafundisho ambayo tumeelekezwa kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu anapokuwa amepata mtoto kuna maneno natakiwa sisi tuyaseme, kwa sababu mtoto ni baraka, mtoto ni neema, mtoto ni katika, tunasema ni katika mauhibi, yani tunasema kipewa ulichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu akienda kwa yule mtu ambaye amefanikiwa kupata mtoto, inatakiwa kuna maneno ayaseme. Aseme hivi, barakallahu laka fil mauhub. Yani kifupi aseme hivyo, barakallahu laka fil mauhub. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abarikie huyu, ambarikie huyu mtoto ambaye umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aseme maneno hayo. Kisha yeye baada ya kusema maneno haya, huyu sasa mwenye mtoto naye natakiwa arudishe dua hii. Aseme barakallahu laka wa baraka alaika wa jazakallahu khairan wa razaqakallahu mithlahu. Maana yake anasema barakallahu lak, pia nawe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubariki. Wa baraka alaika, na abariki kizazi chako. Lakini wajazakallahu khairan, na Mwenyezi Mungu akulipe kheri kwa kutoka kwako kuja kuniona mimi katika hali za namna hii. Lakini kadhalika warazaqakallahu mithlahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku na wewe, akupe riziki ya mtoto mfano wa huyu ambaye nimempata mimi. Haya ni majibu sasa ya mzazi, inatakiwa ajibu kumjibia yule ambaye amekwenda kwa lengo la kwenda kumuona. Naona majambo jinsi yalivyo. Haya ni maelekezo ambayo tunaelekezwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Kisha baada ya hapo kuna kitu kinachofuata sasa. Kitu kinachofuata hapo inakuwa ni kumwandalia sasa, kumtengenezea aqiqa, kwa sababu wanadamu wana macho makali sana. Ninaposema macho makali nakusudia husda ni nyingi sana. Na haya matukio ambayo ameyafanya Wema Sepetu ni hatari sana kwake na ni hatari sana kwa mtoto wake. Yaani huku kuposti posti sio kitu salama sana, na hasa kwa mtoto ni kitu hatari sana. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno anatuambia, jisaidieni sana katika kuyafanya mambo yenu yaende kwa uzuri kabisa. Kwa kufanyaje? Akasema alal kitimani, kwa kuficha mambo yenu. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwa sababu namna jinsi ilivyo kila mwenye neema huwa anafanyiwa husda. Mtoto ni neema. Wewe unamchukua yule mtoto unamposti mitandaoni, hii ni hatari.
Au unaposti umejifungua.
Aiwa, au unaposti umejifungua, hii ni hatari sana. Yani macho ya wanadamu ni macho hatari mno. Yanaweza yakabadilisha mara moja huo mustakbali ambao unaouona. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza pia, miongoni mwa mambo ya msingi ni kumfanyia mtoto aqiqa. Aqiqa mtoto anafanyiwa siku ya 7 au siku ya 14 au siku ya 21 au na kuendelea huko katika masiku yajayo. Na kwa nini inafanywa aqiqa? Inafanywa aqiqa kwa sababu kwanza ni shukrani. Yani maana yake aqiqa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukujalia kupata mtoto. Lakini jambo la pili linalopatikana katika aqiqa ni kunusurika au kumnusuru au kumkinga mtoto kutokana na hasadi za binadamu. Mtoto ni neema. Sasa wanadamu wana husda mbaya sana, ambapo hakika kwa mtoto wa kiume inatakiwa wachinjwe mbuzi wawili, tena mbuzi kwa maana mbuzi waliokamilika ambao nakadiriwa umri wao kuanzia miezi 6 na kuendelea, kila mbuzi mmoja.
Lakini baada ya kuchinjwa wale mbuzi watapikwa vizuri, watu watakula na asali. Ndio hakika inavoliwa, inaliwa hivyo. Kisha baada ya hapo sasa ni vema huyu mtoto anyolewe nywele, alafu zile nywele zinapimwa kati, yani zina gramu ngapi, alafu anatoa sadaka kwa kiwango cha fedha. Yani kama nywele zina gramu 3, basi unaangalia na gramu ya fedha ni kiasi gani, gramu 1, gramu 2, gramu 3, kutokana na uzito wa zile nywele. Kisha baadaye unatoa sadaka kwa gramu hiyo. Hii inakuwa ni bora sana kwa sababu ya kumlinda huyu mtoto kutokana na hasadi, kutokana na vijicho vya binadamu. Hasa kwa huyu dada yangu huyu Wema Sepetu, hichi alichokifanya ni hatari sana, hatari mno mno. Mtoto ni neema. Wakati wewe unafurahia umempata, kuna watu wengine hawajapata. Kwa hiyo wanaweza wakaingiwa na hasad. Na husda sio lazima mtu afanye kitu. Ni lile jicho baya, kumtazama kwa jicho baya ni hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno anasema, al-ainu haqqun law kana shay'un sabiqa al-qadar la sabaqathu al-ain. Anasema ya kwamba kijicho kipo kweli na kina madhara makubwa sana. Na lau kama kungekuwa na mtu ambaye yani, au kitu ambacho kinachoweza kupita uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kijicho kingekuwa namba moja katika vile ambavyo vingepita uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ndio siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita mahala akamuona mtoto katika sehemu ya paji lake la uso kuna alama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale watu pale wenye mtoto yule, akawaambia mfanyieni visomo huyu, fa innaha mahsud, amehusudika hapa alipo. Yani maana yake amepatwa na hasadi huyu, mfanyieni haraka la sivyo mtamkosa huyu mtoto. Kwa hiyo ni hatari sana, na watoto mfano kama huyu bado mdogo sana, yani hasadi au vijicho vinaingia haraka mno. Mimi nisingemshauri yeye kufanya tukio hili. Hili tukio ni baya sana na halifai kabisa.
Binafsi nimejaribu kuposti kwenye mitandao yangu ya kijamii hiki kitu ambacho kimetokea kwa Wema, na watu wengi wameonyesha kufurahishwa na kile ambacho Wema amekifanya cha kuposti. Sababu yao ya msingi wanasema Wema amekuwa akilia kwa muda mrefu sana kwa kukosa mtoto, hatimaye amepata. Mwacheni aoneshe furaha yake. Ni sahihi mara baada ya kulia kwa muda mrefu hatimaye Mungu amekupa, unaposti sasa, mimi ni mjamzito, mimi nimejifungua, au nina mtoto wa kiume?
Ndio narudia hapo hapo nikisema sio sahihi, kwa sababu alikuwa hana mtoto. Mwenyezi Mungu amemjalia kapata mtoto, ingawa ni hivyo hivyo akimagumashi magumashi wa bila ndoa, lakini ndo mtoto sasa yupo.